Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa mara ya kwanza baada ya kumwona Mr. Right number 2?
Kwanza napenda wanaume wenye vifua.
Ah! Ah!
Ana dimples.
Ah!
Hello.
Akicheka na dimples.
Akismile anakuwa mzuri.
Eh?
Yeah, ndevu.
Oh.
Okay.
Umenivutia.
Teddy Tifa kaangalia.
Sawa. Huyo ni Tifa.
Oh yeah.
Teddy.
Be.
Teddy.
Be.
Haya, wewe ni kipi?
Mimi kwa jinsi nilivyomuona alivyo, anaweza kabisa kuwa vile ambavyo mimi nataka.
Yeah. Ambavyo ni?
Nilivyomuona nadhani anaweza kulea familia yangu, kwa sababu napenda mwanaume ambaye yupo kama yeye.
Okay, huyo ni Teddy na Tifa tumemsikia.
Oh.
So kuna uwezekano Hayana hajawasha taa, Zushanti hajawasha taa, Mariam, Betha na Betrida na wengine wote kwa sababu hawamfahamu.
Oh. Yes.
Si ndio? Tumpe nafasi basi waweze kumfahamu. It's right number 2.
Mungu asaidie, hapo ndio tusiangushwe.
Kwenye profile.
Hapo ndio tusiangushwe.
Kwenye profile.
Isije
Tusiangushwe.
Yani hapo.
Mwijaku, mimi hapa naamini kabisa hamna 30.
Hatuangushi.
Hamna.
Ndio ninayogopa. Mungu atusaidie.
30 hakuna.
Mwijaku kaa pale, kaa pale, kaa pale. Profile tuangalie kwenye screen.
Naitwa Ras Machete na miaka 32, naishi Tandika, mtaa Ngomano. Ni mfanyabiashara kama unavyoziona. Sina mke, nipo single.
Biashara kama mnavyoziona pale, nafikiri utuelezee kwa uzuri zaidi biashara gani, kwa sababu nimekuona umekaa pale na nyuma kuna shampoo na nini.
Yeah.
Hem, tuambie unafanya biashara gani?
Nafanya biashara, nipo saluni. Pale nilipo wenyewe saluni ndio sehemu hapo biashara yangu nafanyia.
Saluni ni yako au umeajiriwa she?
Saluni yangu sijaajiriwa.
Ah, okay. Wewe ndio unasimamia hapo.
Ya, najiajiri.
Iko sehemu gani?
Ipo Tandika, mtaa Ngomano.
Na wewe mwenyewe unakaa kwa Tandika?
Ya, mimi mwenyewe nakaa Tandika.
Okay. Ukiangalia kwa wiki hivi au kwa kila wiki una amna unaingiza shilingi ngapi?
Kwa wiki inategemea 80, 90, laki.
Yani ni amna amna hapo.
Hiyo ndo amna amna, siku imechanganya 150.
Siku hiyo.
Ikichanganya.
Yaani kwa wiki
Yaani siku kwamba hivi unasema jamani, yani wiki hii biashara sio nzuri. Unaingiza shilingi ngapi kwa wiki?
kama 75,000 hivi ndio biashara imekataa sana.
Yaani imekataa. Kwa hiyo ikikubali nafika hata 200,000 fulani hivi kwa wiki laki.
Kwenye laki na 50, 60 hivi.
Ah, okay, sawa.
Wewe ni mwenyeji wapi bro?
Okay.
Mimi mwenyeji wa kusini.
Kusini.
Mtwara.
Lindi.
Lindi.
Lindi. Okay.
Kwa ina maana ni nini wanasema? Makonde?
Hapana, ni Mnyasa.
Ni Mnyasa.
Nyasa.
Mnyasa.
Okay. Naomba tupige makofi Mr.
Umo umo lakini.
Right. Hiyo ni profile yake. Imekwenda hewani. What's your comment on the profile, Abigail?
Okay, mi baada ya kuiona profile, labda sijui tutaendelea kuona mbele, lakini nimeona jamani, mtu ambaye anajielewa, anajiamini, ana kazi yake, ni mjasiriamali, hajaajiriwa.
Lakini pia nikikuongezea nyama hapo Ami, mtu ambaye ana uhakika wa kuingiza 70,000 au anasema ikiingia ni kama 150,000, 200,000, si hela ndogo.
Yes.
Umenielewa?
Yeah.
Imagine akiwa na mwenza wake. Unajua ukiwa mmoja ni tofauti mkiwa wawili.
Ni tofauti na mkiwa wawili, yeah.
Unaambiwa ili ufike unatakiwa kwenda. Ili tufike wote na tufike mbali inabidi muende pamoja.
Asante. Yeah.
Hasa akiwa na mwenzake na wewe ni mwanamke, kutengeneza mikakati.
Unaweza ukacontrol.
Una nafasi hata na kuongeza baadhi ya vitu pale, massage sijui nini, au saluni mkaikuza. Mimi nadhani kuna wale watu ambao wanapenda wachakarikaji na ni vizuri mkitafuta riziki kuanzia pamoja, kuanzia chini. Yes.
Okay. So tuende kwenye upande wa reaction.
Mimi tuende kwenye reaction. Lakini kama ukienda kwenye reaction, Mwijaku alisema kwamba tunaomba hapa tu asituangushe hapa tu. Bro, jibu moja. Profile imemwangusha ama yuko vizuri?
Yuko vizuri.
Thank you very much.
Kwa mara ya kwanza.
So tuende kwenye reaction, Abigail.
Reaction.
Tuende kwenye reaction.
Hello.
Miss Right.
Hizi ngapi?
3, 2, 1. Oh!
Ha. Mmoja anatoka, mwingine anaingia.
Swaumu ameingia.
Tifa ametoka, Swaumu ameingia.
Teddy ametoka, Swaumu ameingia, Tifa ametoka, Swaumu ameingia.
Teddy ametoka, Swaumu ameingia.
Okay.
Mimi nataka kwanza nirudi kwa Teddy. Teddy hapa kwanza nimeona umezima taa alafu ulikuwa unalia. Shida ni nini?
Analia?
Analia.
Analia?
Teddy, what's wrong, mommy?
Huh?
Unajua kuna kitu kanikumbusha. Kwa sababu nilikuwa na ex wangu ambaye anafanya kazi saluni.
Kwa hiyo kila ukiona saluni unalia.
Saluni, yani kila
Maana tuseme hivyo.
Sio hivyo,
Maana kwa kila akiona saluni.